Bwana, habari vipi mtazamaji wa abby1 Media, Shobwe Peti ambaye nakusogezea habari zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Sasa leo kidogo tupo na taarifa nzuri kwa jamii, lakini pia taarifa nzuri sana ambayo itaenda kufurahisha wengi na kuwafanya wengi pia waone kwamba kila kitu kinawezekana na Mungu anasimama kwa yule ambaye anamtegemea. Habari njema ni kwamba Profesa Jay ambaye alikaa hospitali pale Muhimbili zaidi ya siku 127 ameruhusiwa kutoka, na taarifa hii imetoka hospitali ya Muhimbili imesema kwamba Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay ameruhusiwa kutoka hospitalini jana na kwenda nyumbani baada ya hali yake ya kiafya kuonekana imeimarika. Taarifa njema ni kwamba Profesa Jay, msanii maarufu sana, nguli wa muziki ambaye alikaa hospitali zaidi ya siku 127 pale Muhimbili za kutibiwa, hatimaye hospitali ya Muhimbili imesema Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay ameruhusiwa kutoka hospitalini jana na kwenda nyumbani baada ya hali yake ya kiafya kuonekana kuimarika. Tunafahamu kwamba Profesa Jay alilazwa miezi kadhaa iliyopita. Haikujulikana ni ugonjwa gani ambao ulikuwa unamsumbua Profesa Jay, lakini wengi walijua kupitia mdogo wake Black Rhino maarufu kama Black Chata, msanii huyu. Siku ambayo tulienda pale kwa ajili ya kumfanyia maombi kaka yetu Muhimbili, na aliongea mengi kwamba kaka yake baada ya kuendesha gari kwa urefu wa mbali sana kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, tatizo ndo lilianzia pale. So unaweza kuona ni kwamba tatizo halikujulikana na mpaka leo halijajulikana, lakini tutapata nafasi nadhani ya kuongea na Profesa Jay ili tukusogezee habari na taarifa kamili kuhusiana na ambacho kilikuwa kinamsibu, ambacho kilikuwa kinamsumbua, changamoto ambazo amezipitia hospitali na support ambayo ameipata kutoka kwa serikali yake ya Tanzania. Lakini tukumbuke kwamba Profesa Jay ni nguli wa Bongo Flava. Sasa ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya siku 127 za kutibiwa kwenye hospitali hii ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Endelea kukaa na sisi karibu on Instagram tuenda kama abby1 Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ni abby1 Media ili uendelee kupata all information zote ambazo zinatoka hapa hapa abby1 Media. Ambaye nakusogezea habari hizi naitwa Peti, unaweza kucheck na mimi pia on Instagram. Thank you.